K.I.T.M.
Na mimi nakwambia ITV ndio kwetu, mtazamaji popote pale ulipo, na maanisha yawezekana unatupata kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube ITV Tanzania utatuona kule, ama Facebook ITV Tanzania utatuona. Na hiki ni kipindi bora kabisa, tunasema hakijawahi kutokea Tanzania, kipindi cha mapishi. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati sawa, ukiniita mzee wa Kishimundu sawa, pana shaka kabisa niko kwenye chuo ambacho kinawalea na kuwafundisha hawa watendaji wetu ambao tunakutana nao aidha kwenye kujiajiri wenyewe, babalishe, mamalishe, mahotelia na shughuli mbalimbali, lakini hapa ni Kilimanjaro Institute of Management Technology, ama mnasemaje?
Tunaposema K.I.T.M kwa tunasema Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Management. Safi kabisa. Pamoja na mambo mengi hapa, lakini mimi kimenileta huku jikoni. Naitwa Sande mwana wa Temba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Lame Kipo, nafundisha chuo cha Kilimanjaro upande wa hotel management.
Mwalimu Lame Kipolo. Naam. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa niambie leo Watanzania ambao wanatutazama hapa wanataka waonyeshe kitu gani?
Kwa leo tumewaandalia main dish. Kwa tunaposema main dish, main dish ni chakula kikuu. Katika hoteli tunaanza na starter, inakuja ile main dish and then tunamalizia na dessert. Kwa hiyo sisi leo tumejikita katika kutengeneza main dish. Kwa main dish ambalo tunakutengenezea mpenzi mtazamaji, tunakutengenezea inaitwa chicken pizza. Tunaposema chicken pizza, hili ni pishi la Kiitaliano. Ni continental dishes. Kwa hiyo chimbuko lake ni Italia. Kwa hiyo tunakutengenezea chakula cha Kiitaliano. Kwa hata wewe mtazamaji unaweza ukatengeneza chakula kama hiki ambapo mahitaji haya ni yanapatikana masokoni. Kwa hiyo yanapatikana popote.
Popote pale wanasema gengeni, kwa mangi unakuta.
Okay, mahitaji ambayo tutatengeneza katika hii chicken pizza, tutakuwa tuna unga wa ngano ambao tutaweza tukatumia gramu 500. Tutakuwa na hii chicken breast. Tunaposema chicken breast, vidari ambavyo vinakuwa havina mifupa, tumeshatolewa mifupa kwa zimebaki tu zile zenyewe steak au tunasema minofu, si ndio? Tutakuwa na hizi vegetables ambazo tutakuwa na red onion, tutakuwa tuna fresh tomato, tutakuwa na green pepper ambazo tutazikatakata katika mikato. Tutakata kama naona tutakuwa tunakata slice fresh tomato and then green pepper tutaikata mfano wa julienne. Kwa katika julienne hapo kuna aina mbili za julienne, kwa tutakata ile julienne, so fine julienne. Kwa hitaji lingine tutakuwa tuna garlic ambayo tutatumia 1 tablespoon, tutakuwa na cooking oil ambayo tutatumia 2 tablespoon, tutakuwa na table salt ambayo tutatumia tu 1 punch katika kutengeneza hiyo chicken pizza. Tutakuwa na ginger ambayo tutatumia 1 tablespoon, tutakuwa na fresh milk, tutakuwa na viungo vingine ambavyo tunakuwa tuna black pepper, pilipili manga, tutakuwa na turmeric ambayo tunasema ni binzari manjano. Tutakuwa na yeast amila ambayo tutatengeneza lile tunasema kwa Kiswahili tunasema kama chapati au lile plate lake la kutengenezea pizza. Kwa tutatumia unga pamoja na amila. Tutakuwa na butter ambayo tutatumia kama gramu 150. Kwa afu hii hapa ambayo tunaona ni red grape, tutaenda kuitumia, tutaiweka pita, tutataka kutumia pale kwa juu ambayo tutaiweka kama italeta tu muonekano mzuri katika pizza yetu, and then tutaiongezea cheese. Kwa hiyo tunaposema cheese, cheese ni jibini ambayo tutaiweka katika hiyo pizza yetu ambayo sasa itakuwa italeta ile muonekano mzuri kwenye cheese ile ambayo tunaona kwamba ni end product of milk, kwa utakuwa kuna maziwa ndani yake. Kwa hatua ya kwanza tutaenda kutengeneza lile plate lenyewe. Tumeweka unga wetu, unaweza kuchukua bakuli lolote la kuchanganyia. Kwa hiyo tutachukua hii nini mix machine. Kwa unga wetu ambao tumesema ni zile gramu 500 tumeshaweka kwenye nini? Kwenye bakuli. Kwa hiyo hii unga tutaenda kuichanganya pamoja na nini? Na amila. Kwa hiyo tutaweka kijiko kimoja, tutaenda kuweka table salt ambayo tutaweka tu nusu kijiko, yani kidogo, na tutaenda kuweka sukari nao ni nusu kijiko. Kwa hiyo tumeshatia chumvi hapo nusu kijiko, tutaenda kuweka sukari kama unaona nusu kijiko. Tutaichanganya mchanganyiko huu vizuri.
Kwa kama nilivyosema, mila tunaenda kuweka kijiko kimoja. Kwa hiyo utaichanganya vizuri. Kwa vile vitu vikavikavu utavichanganya kama ulivyochanganya ama sukari. Kwa hiyo tutaenda kuweka nini? Bata hii ambayo tunasema ni siagi, wengine wanaita siagi. Hii tutaenda kuichanganya, tutataka tutumie. Unaweza kutumia kama una mashine, unaweza kutumia tu mkono, yani unakuwa unaipekecha. Kama una mashine utaenda kuiweka kwenye mashine. Maziwa tumeshapasha moto kule, yamekuwa ya uvuguvugu, kuhakikisha kwamba yasiwe ya moto sana. Kwa hiyo yakiwa moto sana, ukienda kumimina kwenye ule unga utaiva mapema. Kwa hiyo inatakiwa angalau yawe ya uvuguvugu. Kwa hiyo tutaenda kuweka maziwa ili tuweze kutengeneza lile tonge la kutengenezea pizza. Kwa wakati mashine inaendelea hapo kukanda, kwa utakuwa unaongeza maziwa taratibu taratibu ili tuweze kupata lile tonge ambalo ni laini. Kama unavyoona hapo umeshakandika vizuri. Kwa hatua inayofuata hapa tutaenda kutengeneza vizuri tuweze kuacha ndani ya dakika 10 mpaka 15 uweze kumuka. Kwa kazi ya mila itaenda kufanya nini? Itaenda kumua. Kwa hiyo tutautoa humu kwenye bakuli, au unatoa kwenye bakuli unaweka kwenye sehemu nyingine, au unaweza ukaacha kwenye bakuli hili hapa juu ukafunika ili utengeneze joto la kumua hii dafu au ili tonge. Kama unaona hapa tutaupaka mafuta kwa juu. Tukishapaka mafuta tunawacha dakika 10 mpaka dakika 15 uweze kumuka. Anze tunaingia katika hatua ya pili. Kwa hiyo tunaweka tu, tutaupaka mafuta. Kwanza kupaka mafuta ya kawaida tu, cooking oil, au kama una butter unapaka. Baada ya kutengeneza lile dafu au tonge, mahitaji kama tulivyochanganya hapa, tumeacha dakika 10 mpaka dakika 15 uweze kumuka. Tunaingia kwenye hatua nyingine ambayo nisema tutachukua hiki kidali tuweze kumtengeneza kuku. Kwa hiyo tutaenda kumkaanga, tutamwekea viungo ambavyo tulivitaja hapo awali. Kwa hiyo kuku kidali au unaweza kusema chicken breast, kwa hiyo tutaenda kumkata mkato tunasema ni small dice. Kwa hiyo tunaenda kumsafisha au kumosha ili kwa ajili ya kwenda sasa kufanya shallow frying. Tutaweka mafuta, tutaweka 2 tablespoon. Kwa hapa imeshapata moto, kwa tutaenda kuweka tangawizi, tutaweka 1 tablespoon. Kwa baada hapo tunaenda kuweka ule kuku kwa ajili ya kufanya ile shallow frying. Kwa unaposema kijiko kimoja unatumia kile kijiko cha chai. Kwa kama unatumia kijiko cha chakula utaweka nusu kijiko, sio kijiko kizima. Kwa utaweka nusu kijiko, tunaweka kijiko kimoja ambacho ni cha black pepper. Kwa tunakuja turmeric ambayo ni pilipili manjano. Kwa ukiona kama labda inakaukia zaidi, kwa ili kuepusha mafuta mengi, kwa unaweza kutia Maji kidogo. Kwa hiyo tutatia maji kidogo, naona imekauka, ili tuepushe mafuta yasiwe mengi. Kwa hiyo tutaenda kuweka 1 punch of salt, table salt, chumvi. Kwa chumvi hiyo itakuwa iko tayari. Kwa hiyo tutaenda kumtoa jikoni, kwenda kuweka kwenye sahani kwa ajili ya hatua nyingine. Kwa hiyo tumeshaifanya ile shallow frying nyama ambayo tunasema ni chicken ile, tumewekea viungo kama ulivyoona pale. Kwa hiyo tumeweka pembeni. Kwa hiyo tutaingia kutengeneza pizza sauce ambayo ni mahitaji. Tutatumia nini? Fresh tomato, tutatumia red onion, tutatumia garlic na ginger pamoja na mafuta pamoja na chili, yani pilipili. Kwa hiyo hii hapa tutakwenda kukata lafu. Tukishamaliza hapa tutaenda kwenda kui blend. Kwa katika ku blend tutaiblend pamoja na nini hivi vitunguu maji. Kwa mpaka hapa itakuwa ile concasse sauce itakuwa iko tayari. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza tena sauce nyingine ambayo tutatumia hii concasse sauce kuweza kutengeneza pizza sauce. Kwa hiyo tunaenda kuweka 2 tablespoon of cooking oil, vijiko viwili vya mafuta. Kwa mafuta tunayotumia, tunatumia mafuta yale ya liquid so fat. Kwa hiyo tutaweka saumu 1 tablespoon, kijiko kimoja. Tunaenda kuweka hiyo concasse sauce. No. Tutaweka black pepper 1 tablespoon. Unaweka nyingi, punguza. Kwa tumeweka black pepper 1 tablespoon. Kwa kama cha chakula utaweka tu, yani nusu kijiko. Utaweka pilipili manjano 1 tablespoon. Kwa tutaweka 1 punch of table salt. Kwa itakuwa iko tayari. Kwa tutakwenda kuitoa. Kwa baada ya kuacha dakika hizo ambazo tulisema 15 kuweza kuumuka, kwa tutakwenda kutengeneza matonge kama misili ya chapati, tutakwenda kusukuma tokee raundi. Kwa baada hapo kusukuma tutaenda kubeki. Tumetengeneza duara kama unavyoziona hapa. Niko na wenzangu hapa tunasaidiana. Kwa hiyo tunatengeneza duara ambayo tunaziweka kwenye hizi baking sheet kwa ajili ya kwenda, au baking tray kwa ajili ya kwenda kubeki kwenye oven. Kwa hiyo tutazingiza hapa. Kwa hiyo tutapaka ile mafuta kidogo au bata utaipaka kidogo ile baking tray ya kwako. Kwa hiyo tutakuwa tunaifanyia ujazo kidogo ili iweze kuenea kwenye hii baking. Kwa baada ya kupaka mafuta, tumepaka hizi baking tray kwa ajili ya tumezipaka mafuta ambayo ni mafuta tu ya kupikia au bata kama unayo. Kwa tukishazipaka tunaziingiza sasa hizi hii plate yetu au ili chapati ili kwa ajili ya kwenda kulibeki. Kwa hiyo tutachoma choma kuipa iweze kuiva vizuri. Kwa baada hapo kwa tutakwenda kubeki mbili mbili kwa ajili kwenye oven. Kwa oven ile pale tutaenda kuliwasha moto, tutatumia 200 au 180. Kwa timer tutaweka dakika 15 zitakuwa zishaiva. Kwanza kusema dakika 10 au 15, kwa hiyo muda zitakuwa zishaiva, alafu tutazitoa, tutaingia tena kwenye process nyingine. Kwa tutaenda kuweka kwenye oven.
Okay, kwa hiyo plate zetu ziko tayari, au zile tunasema chapati kwa ajili ya kuweka zile kutengeneza za pizza ziko tayari, tumeshazibeki kama unavyoziona hapa. Kwa hiyo tunaenda kumalizia stage ya mwisho kabisa kwa ajili tunaenda kuweka hii pizza sauce. Kwa hiyo tutaisambaza hapa juu. Tutachukua cheese ambayo tumeshaikuna kama unavyoiona hapa, tutaisambaza hapa kwa juu, alafu tutafuatia vitu vingine. Kwa tushamaliza hapo, tutapanga kuku. Kwa hiyo inaitwa chicken pizza kwa sababu tumetumia kuku. Kwa hiyo tutumia fresh tomato ambayo tumezikata slice. Kwa hiyo tutaweka vitunguu, vitunguu maji, kwa hiyo tutaweka green pepper, kwa hiyo tutaweka red grape, kwa hiyo tutamalizia juu cheese kwa ajili ya kuifunika hii. Kwa hapa kinachofuata tuenda kuiweka kwa ajili ya kuyeyusha cheese. Kwa kama tulivyo imeshatoka kwenye oven, tulikuwa tunasema tusubiri cheese iweze kuyeyuka, kwa iko ishakuwa tayari. Kwa hapa tutakwenda kuikata. Kwa iko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kwa mgeni. Kama una restaurant yako unatengeneza mapishi mengine, unaweza ukaingiza ili pizza kwa ajili ya kutengenezea wateja wako. Kwa hapa inakuwa tumekata vipisi vinne, kwa kama wageni wetu wako wanne. Kwa unaweza ukaongezea tu decoration, ambazo decoration zetu tumetengeneza hizi hapa. Kwa unaweza ukaidecorate tu namna hiyo, moja tu inaweza ikafaa. Kwa unavyo kama iona. Kwa hapa iko tayari kwa mgeni wako ambaye ametoa oda, kwa ataenjoy na kinywaji chake cha baridi. Karibu sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.